William, kulikoni tena na mambo ya miwa jamani?
Huyu dada Jeni sio mua, hii ni fimbo ya Musa. Inatakiwa uwe na jicho la tatu. Jicho la tatu ndo linaona. Hii ni fimbo ya Musa.
Sasa mua unageukaje kuwa fimbo jamani? Lakini
Hii inatakiwa uwe na jicho la tatu. Hii ni fimbo ya Musa ambayo ilitumika kuipasua bahari ya Shamu ambayo ni bahari kubwa. Kwa hiyo hii fimbo leo nimemletea kocha Benchikha ili kusudi apige bahari ya Shamu ili kusudi Simba twende kwenye ile nchi ya ahadi ambayo tulikuwa tunaitamani wana Msimbazi. Kwa hiyo hii ni fimbo ya Musa. Ukiangalia Simba hatuna performance nzuri sana kwenye ligi, lakini Simba hii ya Benchikha nadhani leo ndo mechi yake ya kwanza. Mechi yake ya kwanza ambayo anataka aturudishie matumaini wana Msimbazi. Kwa hiyo mechi ya leo ni kama finali kwake ili kusudi kurudisha matumaini ya wanasimba. Siku zote nasema kwamba mpira wa miguu unaanzia kwenye ubongo, alafu miguu ni vitendea kazi kama gari kwenye matairi. Kwa saikolojia ya Simba nadhani sasa hivi kocha ameiweka sawa, kwa hiyo tutapata magoli. Nchi nzima kwanza kwenye safu ya ushambuliaji kwa timu yangu imekuwa tuna mwarobaini mgumu sana wa kupata matokeo kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo sasa hivi nadhani kocha amefanyia mazoezi, leo tunaona, na leo ni mechi ya maandalizi. Shughuli yenyewe ni tarehe 19. Kwa hiyo
leo maandalizi na Kagera Sugar.
Leo ni maandalizi ndio shughuli yenyewe.
19 na Wydad
Leo ni maandalizi, tunampasua mtu goli 3,
Kagera unampiga 3.
Anakufa goli 3. Wanasema tusimalize maneno, kuna maajabu.
Yaani uweke usinene ukamala.
Usinene ukamala. Kuna maajabu ya mpira hutokea, timu ndogo kuifunga timu kubwa. Lakini hivyo ni visa vya Biblia kama kisa cha Daudi kumpiga Goliati. Kagera amekuwa ana rekodi mbaya kutuharibia. Lakini kwa leo tunampasua, tunachukua pointi 3. Pointi 3 za leo ndo zinatuletea taswira ya kesho nini kitakachokuja kutokea. Kwa hiyo mechi ya leo inarudisha matumaini kwa wanamsimbazi, kuonesha taswira ya kesho kitakachotokea. Kwa hiyo leo tunashinda pointi 3, tunajiandaa kwa ajili ya mechi dhidi ya Wydad. Kwa hapa moyo uko hapa, lakini mwili uko kwa Wydad.
Umekiri ya kwamba Kagera huwa wanaharibia, lakini leo hii una imani kubwa sana kusema kwamba Benchikha hapa anasababisha mnaondoka na alama 3. Nini ambacho kimeongezeka kwenye Simba ya Benchikha?
Kwanza kitu ambacho kinatufanya tunenepe mashabiki wa Simba kuwa na kocha bora. Huyu ndio kocha tangu dunia kuanza kulizunguka jua, ndio kocha mwenye CV zaidi kuliko wote duniani kuja kufundisha soka kwenye ardhi hii ya Magufuli.
Duniani.
Ndio kocha mwenye CV zaidi duniani kuja kufundisha soka zaidi kwenye ardhi ya Tanzania. Ukiangalia CV zote za makocha tunaweza tukazileta mezani tukazikompare na za kocha wetu. Unaweza ukakuta hawa makocha wengine wanafukuzwa kwenye ligi hii wakasomee tena kwamba hawana uwezo wa kufundisha ligi.
Kaleta balaa huku.
Kocha huyu itabidi awe na vipindi, awe na kipindi kimoja cha nusu saa Jangwani, aende akawafundishe, atoke hapo aende Azam FC, akitoka Azam FC avifundishe vilabu vyote, au makocha wengine wakati wanaendelea kwenda kusoma. Huyu ndio kocha mwenye CV zaidi duniani kufundisha soka barani. Na sio rekodi labda ya miaka 10, miaka 60, ni rekodi ya mwaka huu. Sio kama wenzetu wazee wa historia wanakuambia waliingia tokea 98, mimi sijazaliwa ndo waliingia makundi. Hiyo sio historia.
Wewe 98 hujazaliwa?
98 mimi sijazaliwa bado.
Mwaka gani jamani?
Mamangu si yuko darasa la 7 mwaka huo. Mamangu bado ni msichana mdogo. Kwa hiyo sasa rekodi za huyu kocha ndo zinatufanya wana Simba tutune. Ukiangalia hata kwenye mechi ambazo ameanza kocha kuiweka timu sawa, ukianza kwenye mechi dhidi ya Jangwani Galaxy umeona kabisa ni timu ambayo mpira amecheza. Mechi dhidi ya Wydad tumepoteza jioni, lakini ni kocha ambaye soka unaliona, soka lile la kuvutia. Kwa Simba hii wataeleza kwa nini waliweka mabango nchi nzima. Simba hii inayokuja ni Simba ambayo inaleta raha, inaleta matumaini. Ukiangalia hata Simba ile ya misimu ya nyuma iliyopita, Simba ambayo ilikuwa inacheza mpira, ilikuwa inaleta tofauti mpaka kwa wafanyakazi. Zamani unaambiwa kabisa ukatangaze mechi ukaitangaze Simba. Nadhani kwanza lazima nilikuwa namuona Baraka Mpenja anaenda na katoni.
Alikuwa anafanyaje?
Alikuwa anaenda na katoni 3, amebebelea hivi.
Maji.
Mechi ya Simba. Kolomeo kwanza nataka uliweke sawa, ule mayai siku mayai mabichi. Baraka Mpenja alikuwa anaenda na katoni 3 za maji ya uhai kwenye gari ili kusudi akaitangaze mechi ya Simba.
No.
Mtangazaji pekee ambaye hajanenepa ni Ally Kamwe kwa sababu yuko Yanga kule wanamnyanyasa. Baraka Mpenja sasa namuona na kitambi amerelax kwa sababu
Semaji kama nani anakondea wapi jamani?
Wanamnyanyasa kule. Sasa hivi Baraka Mpenja ana kitambi kwa sababu mechi anazotangaza za Simba, Simba imekuwa ivutii. Go anakwenda huko anakwenda, lakini Simba ya zamani anakuambia war in da, war in da final done. Sio vita ya kutumia silaha, vita ni soka biliani, maua yanamwaga. Baada ya muda anampa kipaza Ally Kamwe, sauti kama katoboka koo. Nasikia huyu chama Simba Sport Club. Kwa hiyo sasa hivi Simba tunaoirudisha, Simba ya Benchikha inarudisha matumaini. Simba ya Benchikha sasa hivi inajifanya tutambe.
Umezungumza kwamba unasema Benchikha amekuja hapa ameleta balaa.
Simba anainoa kweli kweli na gari limewaka. Akitoka hapo aende akafundishe Azam na wao, lakini akitoka hapo pia aende kwa Yanga. Tunaona Azam wako kileleni pale. Unahisi Benchikha amewazidi wapi makocha wengine? Wakati mimi naona wote wana ubonda uko na Azam unayemzungumzia yuko kileleni anapigwa na baridi.
Sawa, kwanza vitu ambavyo vyote amewazidi Benchikha, kitu cha kwanza ni CV. Ndio kocha mwenye CV kubwa zaidi. Benchikha itakiwa akafundisha UEFA. Ukiangalia Azam kwanza kocha hawana. Mimi
Hawana kocha vipi?
mpaka leo Azam sijui kocha mkuu ni nani.
Kodabo, Bruno Ferri.
Sasa ukiangalia tuzo ya mwaka, tuzo ya nani ya kocha bora wa mwezi anapewa Feri. Alafu kwenye benchi anakaa Gabu. Kwa hiyo wananichanganya. Kwa hiyo sasa wanala kujifunza kutoka kwa Benchikha.
Kama lipi?
Vitu vingi ukiangalia mpira anaucheza mpira wa kisasa zaidi, mpira wa sharpness. Sasa hivi wakina Onana ni kama wakina Cristiano Ronaldo, wakina Onana ni walaini, yani wanyumbulifu,
Wacha ile Somba Onana.
Willy Osamba Onana sasa hivi ni mnyumbulifu. Sijui kuna kampeni ya juisi za bamia nadhani imeanza. Viungo vya Onana sasa hivi ni laini, naona Onana anageuka geuka tu. Waje wamuone dhidi ya Wydad Casablanca hapo. Kwa hiyo wana la kujifunza kutoka kwa Benchikha. Benchikha ni kocha wa kisasa. Benchikha amekuja kufufua matumaini ya wanasimba. Kwa hiyo wanasimba tuko pamoja na Benchikha, tunataka atuvushe kwenye nchi ya ahadi na atuvushe kwenye bahari ya Sham. Bahari za Pasifiki na Hindi na Mediterranean tumeshazivuka sana. Yaani mafanikio ya robo finali kwa Simba imekuwa sasa sio issue. Umeelewa? Kwa hiyo tunataka atuvushe kwenye ile nchi ya ahadi.
Kwa kama goli ngapi hivi leo kwamba Kagera anakwenda kupoteana?
Bwana leo Kagera kwanza, kwa sababu kocha wake ameleta dharau, amesema kwamba yeye na kocha wetu wanachotofautiana ni rangi.
Kwani dharau anasema na yeye ana ubonda?
Ni dharau.
Fundisha vizuri.
Huwezi ukafananisha na kocha ambaye takiwa aende akafundishe FC Porto na yeye. Kwa hiyo mpira ni dakika 90, lakini hapo tunampiga goli 3. Simba ndio inaleta matumaini. Leo ni maandalizi, ila shughuli yenyewe ni tarehe 19. Kwa hiyo tuna matumaini na Simba yetu. Simba inacheza, Simba inaonyesha. Nadhani maboresho kwenye safu nzima ya ushambuliaji yameshafanyiwa kazi. Kwa hiyo leo nadhani Baleke anaweza kaondoka na mpira.
Baraka anafunga hat-trick.
Leo Baleke anaondoka na hati kwa sababu nadhani issue nzima kwa Simba ilikuwa ina mwarobaini wa kupata magoli mengi. Ukiangalia sasa kwenye backline nadhani sina mashaka nayo, nimeona dhidi ya Wydad goli tumeruhusu ni mistake ndogo ndogo zimetokea, lakini ule sasa ndio ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo sasa hivi ule ukuta ule labda inyeshe mvua ya chuma ndio unaweza kuona matobo matobo, lakini ule ukuta sasa hivi haupitiki, labda upite mbinguni. Ule ukuta ambao ameutengeneza ni ukuta wa chuma.
Ukuta wa Simba upitiki.
Ukiachana na ile fence ya umeme, sasa hivi umeongezeka kitu kinaitwa chuma. Sasa hivi haupitiki hata inyeshe mvua ya chuma. Sasa hivi pale labda upite angani ndio ukaifunge ukamuone golikipa wa Simba.
Sasa William, mwanzo ulianza ukasema kwamba Simba ilikuwa haifanyi vizuri, lakini sasa hivi tunaona gari limewaka. Kwani kwenye ligi umecheza michezo mingapi mpaka sasa hivi?
Mimi nimecheza michezo mingi, lakini ukiangalia performance, yani huu ni mchezo wa 9 nadhani leo.
Mingapi William? Sasa kwenye ile 8 umeshinda ngapi?
Unajua timu ilikuwa ina mpasuko.
Mimi nataka tuone taratibu. Kwenye hiyo michezo 8 uliocheza, umeshinda mingapi?
Na nimeshinda michezo 5.
Umeshinda 5.
Na nimedraw na Namungo, nimepoteza na Mtani.
Alafu
Mtu mdogo kumfunga timu kubwa maajabu.
sasa hapo inakuwa mingapi hiyo michezo?
Ina maana
Hapo inakuwa 7 sasa. Sasa wewe umesema umeshinda 5.
nimeshinda 5, moja nimedraw wa 7.
Alafu
Mtani kanifunga wa 8. Si ndio? Huu wa leo unacheza wa 9.
kwa hiyo umepoteza michezo mingapi mpaka sasa hivi?
Nimepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Mtani. Nimepoteza mchezo mmoja dhidi ya Mtani. Kwa hiyo leo ndo tunainua matumaini.
Sasa na maana umeshinda michezo mingapi?
Nimeshinda michezo 5. Nimeshinda michezo 5, nimedraw, nimetoa sare moja, na leo ni mchezo mmoja pia.
Umetoa sare ngapi? Bwana unajichanganya. Si umeshinda 6 eh?
Nimeshinda 6, nimedraw moja, nimefungwa moja, leo mmoja pia. Na maana nilikuwa mechi ya 9.
Na timu ambayo mnakwenda kucheza nao ina michezo leo itakuwa na mchezo wa 12. Mimi nikutakia kila la heri.
Shukrani pia.
Sawa, matumaini yamekuwa ni makubwa sana kwa wanasimba. Ukizungumza nao hapa wanakuambia Benchikha ameleta faraja na furaha kwelikweli kwa wanasimba kwa tangu ametua kwenye benchi. Wao wanaona kwamba Simba yao gari limewaka na wanarudi kule ambako walikuwa wanatamani kuiona Simba ya hivyo. Mimi na wewe tunasubiri dakika 90 za mchezo katika dimba la Uhuru ziende zikaamue kama ni mwenyeji wa mchezo mnyama Simba Sports Club ama ni mgeni wa mchezo Kagera Sugar. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela. Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Kumbuka tunadhaminiwa na Vijana Real Estate, kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza, pamoja na Mpenja Barber Shop, saluni ambayo inahakikisha inakupa muonekano bomba kabisa, na wanapatikana Tabata St Mary's.